Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Kwa majina naitwa Kuresha Bille, mimi mkaaji wa Burat, kijiji yangu ni Kambi Sheikh. Nashukuru siku ya leo kwa sababu ni siku njema na Mungu ametuweka hai. Storia ya VSLA ndio nataka kusema kidogo. Kwanza tunashukuru partners wenye wametupeleka training na wameweza kutufikisha mahali tuko. WFP, ActionAid waliweza kutupeleka training ya VSLA na tangu watupeleke sisi tumeweza kuachieve kama kina mama. Kwanza kabisa tuliweza kujisaidia kama kina mama, tuliweza kutupeleka training 2020, alafu 2021 tukaanza kutrain kina mama. Tuliweza kutrain kina mama kwa sababu kina mama ndio wanatega uchumi na ndio wenye wanategemewa katika manyumbani, na pia ndio wamama ndio wanateseka wakati hakuna chakula. Tuliweza kuwa train VSLA. VSLA inasema Village Saving Loan Association, na tuliweza kuweka pamoja wamama 15 mpaka 20, tuliweza kuachieve. Hasa hasa wamama ya pastoralist ni ngumu sana hawa kukutana mahali moja na kufanya VSLA ama kufanya kikundi yote ambayo inasanya pesa pamoja. Lakini tumeshukuru Mungu kwa sababu VSLA tuliweza kuwafundisha moduli zao, moduli ya VSLA na wakaweza kuishika. Na mama yote ambaye ni pastoralist, pastoralist sio wa Somali peke yake kama na Waborana, tukiweka Waturkana pia na Wasamburu waliweza kushika hiyo module na waliweza kufanya VSLA. Tukiangalia katika mashinani, kila village tuliweza kuweka groups ambayo wanaweza kujisaidia, na kati ya kuweka hiyo groups, bali na pesa kuweka kwa mfuko ama kuweka kwa meza, kuliweza kuwa na peace. Kulikuwa na changamoto ya peace na mzozo ya baina ya kabila na kabila ilikuwa, lakini sasa kama sisi kina mama tuliweza kusema hatuna kabila, tuliweza kuunganika sisi wote pamoja na kufanya kazi pamoja. Na wakati tumeweka hiyo meza pesa pamoja, hatukuchagua kabila ama hatukuchagua rangi, tuliweza kuweka watu pamoja, kina mama pamoja, kwa sababu kina mama ndio wenye wanaangamia. Hata kama ni mzungu, huyo mama bado ako kama mama Mkenya. Kwa hivyo tuliweza kuweka pamoja. Goli yetu ilikuwa ni kumaliza umaskini ama kuweza kuepuka umaskini ama kupunguza umaskini, na pia goli ya pili ilikuwa watoto wasichana waweze kurudi shule, kwa sababu kama mama ako na pesa, tunaangalia mama akiwa na pesa nyumba itang'ara na pia watoto watasoma shule. Ya pili pia ya tatu tuliweza kuangalia sauti ya kina mama. Mama akiwa mashinani hana sauti, lakini wale ambao wamejitokesha kuwa sauti ya kina mama wanaweza kuinua sauti ya mashinani ili wamama waweze kupata msaada. Mimi binafsi nikiwa nasema mimi ni Kuresha, kwanza mimi ni Msomali, mlango wangu ni Leisan, na pia mimi ni mama mkulima ambaye nilikuwa natunza watoto, ninalima mashamba, na nilipopatana na partners ActionAid na WFP waliweza kututrain katika mashinani, tukaweza kuinuka, wakatushika mkono, wakatupandisha cheo ya kutupeleka training ya VSLA. Na kati ya ile watu wote tumepelekwa training, kuna watu wameshika mambo ya ukulima agroecology, kuna watu wameshika VSLA, kuna watu wameshika mambo ya ufugaji. Kwa hivyo kila ile kazi unaona ni rahisi kwako ama inasaidia jamii, ndio mtu alikuwa anashika. So wakati mimi nilipata hiyo masomo ya VSLA, niliangalia background yangu ni pastoralist, ni wamama ambaye wananyanyaswa katika mashinani ama mjini. Nikaangalia wacha nichukue hiyo initiative ya VSLA niweze kupeleka kwa wamama wenzangu ambaye wako nyumbani, pengine hata hawajajua hata kujieleza ama kujisimamisha, na pengine hata kuandika jina ni ngumu. Na hiyo module ya VSLA ilikuwa module rahisi kwa sababu kila kitabu ama kila passbook ya member inawekwa mbuzi, na hiyo mbuzi pastoralists wanasema na lugha yao, wanahesabu na lugha yao. Mimi nilipopelekwa training nilikuwa table banking, na wakati nilirudi niliweza kupindua kikundi yangu kutoka kwa table banking nikaweza kuingia VSLA. Na kikundi changu ilianza 2013, na 2013 tulianza na table banking na merry go round, na saa hii tuko cycle 4. Tuko cycle 4 ambaye tukianza hii mwaka ijao tutakuwa na cycle 4. Mimi niliweza kuingia kwa VSLA na nikaona utamu yake kwa sababu ya interest na kila kitu, tukaweza sasa kusomesha wengine ili waweze kuona maana ya VSLA. VSLA kwanza hahitaji mtu amesoma, hahitaji mtu ambaye anajua kujieleza.
Na tumesema VSLA tumeanza kutoka grassroots, hata wakati tunafanya election, after one year tunafanya election. Kwa nini tunafanya election? Ule mama mwenye hajui kusema jina lake aweze kusema jina lake, na ule mama mwenye hawezi kujisemea aweze kukalia hiyo kiti ya uongozi aweze kujisemea. VSLA anybody can join, na mtu yote mwenye anataka kujoin ni mtu ambaye ametii sheria ya VSLA, kwa sababu VSLA iko na sheria. Kitu ya kwanza tukisema ni village, village ni around hiyo village mnaishi, haita huyo mtu member hatatoka mbali. Sheria ya pili ni tukubaliane sisi tutasave, kama tutasave shilingi 100 sisi wote tusiangalie kuna tajiri ndani yetu, tukubaliane ni 100, ukiwa tajiri ukiwa maskini tusave 100. Alafu pia ni loan kwa urahisi, tunachukua loan na tunarudisha, kwa sababu kabla uende upange bank line uanze ku apply pesa, VSLA inakupatia siku hiyo. Ukiapply siku hiyo hiyo siku uko nayo pesa kwa mkono. Na pia tuliona kama utakubali sheria yake pia haitaki ile moshene ati unaenda unasema sisi tuko na pesa kiasi hii tunakupiga fine. Sheria inasema upigwe fine. Kwa hivyo hiyo yote kama kina mama, hata inafunza kina mama wasikuwe na moshene chini ya miti, inafunza kina mama wawe busy, inafunza kina mama wawe wanawajibika katika boma yao. Na ndio ndiposa tunasema wakati wana share out, ule ako na mzee wake akuja na mzee wake kwa meza, ndio mzee aone ile kazi mama anafanya mwaka mzima. Kwa hivyo haibagui, haiangalii kabila wala rangi. VSLA ina trust kila mtu. Nikirudi kidogo nyuma, mimi ni mwanachama wa VSLA na VSLA ina achieve vizuri, imenijenga na ikajenga hata wenzangu. Na pia tangu mimi niweze kuanza VSLA, kikundi ambaye nimefunza na nikaweza kupitia kuangalia zile zime share out na zile hazija share out ni 120. Na ile 120 group zile zime achieve bila hata kuregarega ama tuseme makosa ikosekanange, lakini makosa ambayo inarekebika haraka. Kama sasa Kambi Garma mahali niko leo, niko na kikundi ambayo inaitwa Daya Women Group, niko na kikundi inaitwa Lengo Moja, Zawadi, na pia niko na wamama ambayo wamesindikisha hii kikundi ambayo inaitwa Mapenzi Secretariat VSLA, kuko na Burat Hills na kuko na 15 Women Group. Alafu pia kwangu kambi ya Sheikh kuko na BD VSLA, kuko na Kenyi VSLA, kuko na Apedor VSLA, na hizo group zote ni group ambaye 95% ni wanawake wanafanya kazi na 95% wanawake ndio wame benefit. Na tukiangalia benefit yenye hiyo vikundi zimepata, some groups zile hata sijataja wako ndani ya WFP, wanapata trainings, wanapata kufuga kuku, wanapata kufuga mbuzi ya grade, zingine wako kwa mambo ya marketing na mambo ya livestock. Tukiangalia kama Buladaga haiko na Bismillah na iko na Lilai Fatah inafanya kazi ya livestock. Tukiangalia LMD tuko na Lagoman ambaye inafanya mambo ya product ya mambo ya mashamba, na pia tukiangalia Baraka inafanya kazi ya kuku, ya kufuga kuku ya nyama. Ukiangalia hizo vikundi ni zile vikundi zimekubali kustep kidogo ili waweze kujisustain hata hawa bila hiyo pesa ya VSLA wanapata income kutoka mahali ingine. Na pia kuna vikundi zile zimesaliwa kidogo kidogo kama Bulabesa iko karibu na nimetrain kikundi 40, na hizo vikundi 40, baada ya hiyo vikundi 40 kuna zile zimetrainiwa na walimu wenzangu. Tulikuwa tunagawana kwa sababu kikundi lazima utrain 7 days. Tukitrain hata 3 days unakuta utazunguka hiyo kikundi. Tukagawana na walimu wengine tukaweza kufanya kazi pamoja na hawa. Alafu pia kuna vikundi kama By Grace ni kikundi ambaye ni changa ambaye imeamka juzi, lakini wameweza kuweka vertical bags, wameweza kuachieve mambo ya sweet potato ile ya Irene, na wakaweza kujisaidia na kujimudu kujitoa katika ni ya youth, waweze kushikana, waweze kutoka kwa maidarati, waweze kutoka kwa mambo ya idleness, wakaweza kufanya kazi pamoja. VSLA imekuwa empowerment kwa kina mama na imekuwa future for finance. Unajua mama akinunua hata mbuzi yake mbili, hiyo VSLA atakishare out, ile mbuzi itabaki kwa boma na watakamua mbuzi. Mama akipeleka mtoto wake shule, mtoto ataachieve amalize shule na aendelee kupata ajira. Na wamama wengi sana wamesomesha watoto university kwa VSLA, kwa pesa ya VSLA. Kwa hivyo ile kitu sisi tunajua future tutakuja kujipanga kama kina mama kufanya kazi pamoja na kuwa na sauti moja. Lakini tumeshukuru VSLA imetoa mama kutoka from zero to somewhere, kwa sababu huyu mama pengine hakuwa anaweza hata kujinunulia chumvi ama hata kujimudu, lakini wakati analeta kidogo chake hiyo 100, mwaka ikiisha, utaona mama akaenda na bahasha na akiwa na smile na anakuwa na hope katika maisha yake. Kwa hivyo ni future na tunaendelea, tunaomba Mungu tuzidi kuwa pamoja na kina mama wako na pesa katika mikononi mwao kwa sababu wanaweka kwa meza na wanachukua, na ningeomba serikali ya kaunti ya Isiolo iweze kuimarisha ama kuweka policy ya kusaidia kina mama waweze kupata pesa ya Women Enterprise ama pesa ya kina mama waweze kuweka policy na wamama wapate pesa katika meza. Wakati wamama wanaenda kuomba pesa ya kuongeza, wasikuwe na shida ya kutafuta pesa kwa sababu hawana policy. Policy iwekwe na tuweze kujisaidia.